Oya, kipindi tunasoma sekondari, kama wewe hujawahi kupatikana kwenye haya makosa mawili, eza matumizi ya simu au mambo kujihusisha na mambo ya mapenzi, mambo ya mahusiano, love affairs. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Yaani wewe eza ulikuwa ni kiongozi wa dini au hamna au. Yaani wewe ulikuwa ni kiongozi wa dini, eza kiongozi wa UKWATA, kiongozi wa TYCS, kiongozi wa PSA au ni kiongozi wa nini? Wa ASA. Kulikuwa kuna hao kina sisi. Yaani ukikosa kwenye matumizi ya simu, basi upo kwenye mapenzi. Alafu walimu wenyewe walivyo wanajua kuhoji sawa, wanahoji kisiasa, wanakwambia tunaomba tutajie na wenzako. Ukishawataja tu tunakusamee. Oya, ukiwataja mmeisha wote. Yaani kwa ni kama kamnyororo fulani. Huyu anamtaja huyu, huyu anamtaja huyu, huyu anamtaja huyu. Wai, kwa ni hatari kwenye mambo ya mahusiano hapo wanakwambia, ehe, sasa tunaomba tutajie na wengine ambao wanajihusisha kwenye mapenzi ili usiwe peke yako. Na ukitajia tu wengine hata wawili watatu, wewe tunakusamehe. Oya, ukiwataja wote mmeisha. Nakumbuka wewe tulikuwa tunapeaga suspension za hatari. Mwezi mzima utafikiri tumeenda likizo.